Wail ni katika kizazi cha wafalme wa Yemen. Huyu Wail alipokusudia kuja kusilimu, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipata ilham, wahi, akawaambia maswahaba, yuwaja salilun, kijukuu katika vitukuu vya ufalme wa Yemen yuwaja. Na kweli mara Wail anaingia na ngamia wake. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Wail vizuri. Kwa kuwa Wail kule kwao atoka kwenye ufalme, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake njema alikuwa akilinda hisia za watu, yurai mashaira nnas. Juzi nilibahatika, nilikuwa Allah aliniafikia nikawa umra, tukawa kule Kuba, nikaiangalia ile Kuba, kuna mitende mingi.
Mashallah.
Sasa wenzangu akanambia, mbona kama umeshangazwa hapa, kuna nini cha zaidi, si Madina? Nikamwambia hapa nimepata somo katika neno la Allah Jalla Jalalu kumwambia mtume wake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ehe, somo gani? Nikamwambia nimepata nyumba za mtume sallallahu alaihi wasallam zote bijiwari masjidihi, zilikuwa zimezunguka msikiti wake, nyumba ya Aisha, ya Hafsa, ya Zainab, zote isipokuwa mke wake mmoja Mariatul Qibtiya, nyumba yake iko Kuba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maria alipopata mtoto Ibrahim, akiacha akisimamisha mafunzo yake, akitoka na baadhi ya sahaba kwa mguu, mara nyingine amepanda mpaka Kuba, akenda akimpokea mtoto wake Ibrahim, akimbusu, alafu akimregesha kwa mamake, akirudi. Angalia malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui wewe wabusu nao unao tabia hii, yuwakatisha, atembea kilomita 5 kwenda kumbusu mwanawe tu, alafu yuarudi. Wewe ukiingia nyumbani, ondosha, ondosha, mkobize bwana, ondosha, toka. Tuko pamoja? Sasa nini nikaeleza kisa hiki? Nikafikiria namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake njema alivyokuwa akilinda hisia za watu. Maria ni mke alioletewa zawadi na mfalme wa Misri. Alikuwa kijakazi cha mfaraone wa Misri. Yule mfalme wa Misri bila shaka kwao kuna River Nile, ule mto. Pale jengo lake kwenye kasri, jengo kubwa lilioko kwenye miti rangi ya kijani eneo lenyewe, kwa sababu mto umepita hapo. Sasa Rasulullah alipoletewa Maria, Maria amekaa kuishi kwenye Greenland, sehemu ya kijani, hakumweka pale katikati mjini kwenye ukame, alimpeleka kwenye mitende mingi ili hisia zake ahisi kama vile alivyokuwa. Sallu ala habibikum, tuko pamoja? Akamweka Quba, nyumba ya pekee ya mke wa Mtume ndio iliyoko kule, kwa sababu mazingira ya Quba yafanana na mazingira ya Misri kule kwao, kuna rangi ya kijani, kuna miti mingi. Hili litampumbaza Maria na ajisikie faraja, hatopata mabadiliko ya mia mia wanavyosema wa Sudan. Kutakuwa kuna vitu vafanana na kule, itampa furaha mkewe. Vijana mpo? Sasa fikiria wewe, binti ya watu wamezoea kulala baada lisha kwao, wakishaisha wanalala. Wewe enda mpirani mpaka saa 7 usiku haja kumbishia. Umelinda mazingira yake na hisia zake. Na akikuuliza mbona waje saa hizi kibao, Ndio jibu. Waniuliza mimi? Mimi amuulize nani? Ilikuwa amuulize nani kama si wewe? Sasa ninachokusudia ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba kila mtu awe mzuri sehemu alipo. Alikuwa ni mume, akawa mume mzuri zaidi. Wewe ni mume ndani ya nyumba yako, kuwa mzuri zaidi. Wewe ni fundi, kazi yako kazini, kuwa mzuri zaidi. Wewe ni mkulima, kuwa mzuri zaidi. Katika amali, wewe mwanajai, kuwa mwanajai mzuri, kwa sababu wa anakhtartuka fastami' lima. Sasa huyu Waili alipokuja Rasulullah kumjua huyu atoka katika, ameacha nafasi ya kubwa ya ufalme kwa ajili ya kuja kwa ajili ya Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwambia mfalme kwenu hapa, wewe raia wa kawaida, kaa ngumu, eh? Alimchagulia ardhi ploti fulani, akasema wewe kwa tabia ya mfalme anakaa sehemu eneo kubwa, mpelekeni kwenye ardhi fulani yake huyo akae kule. Anzilu nasa manazilahum, kila mtu mwekeni kwenye daraja yake. Sasa kupelekwa kwenye ile ploti, ikawa Muawiya ndiye mwenye kumlekeza kwenda naye mpaka kule. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muawiya bin Abi Sufyan, aya, mpeleke kwenye ardhi fulani, ndiyo sehemu yake itakuwa makao yake. Wanasema wanasira, wakati huo Muawiya maskini sana, hali ya maisha yake chini, hana viatu. Sasa Waili yuko kwenye ngamia na Muawiya atembea kwa miguu, jua kali, Muawiya akawa anaungua. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima amfikishe, lakini anaungua, anachomeka na jua. Akamwambia, naomba uniweke nyuma ya ngamia. Waili akamwambia, we uko sawa vipi? Mtu wa kawaida kama wewe utapanda ngamia wa kifalme? Huna nafasi ya kupanda ngamia wa Muawiya. Ambia sawa, lakini kufika mbele yaungua. Muawiya akamwambia, basi niazime viatu vyako. Akamwambia, we hivi wewe unaweza una mguu wa kuvaa kiatu cha mfalme? Acha hizo story. Muawiya akaona balai, mgeni huyu mgeni aje na mwenyeji afanye nini hapa? Kifo Tumeelewana? Muawiya akamwambia, ndiyo mfalme, lakini hali ngumu, jua kali, sio. Akamwambia, imshi fi dhilli naqa, fuatilia cho kivuli cha ngamia ndio sehemu yako ya kuweza kupata baridi. Wewe tembea na kivuli cha ngamia, lakini kupanda ngamia wa kifalme, kuvaa viatu vya mfalme, wewe uwezo huo hauna. Muawiya akamfikisha huyu bwana mpaka sehemu yake. Maisha yakaendelea, akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola ikachukuliwa na Abu Bakari, akaondoka ikachukuliwa na Umar, akaondoka ikachukuliwa na Uthman, akaondoka ikachukuliwa na Ali. Ikaja nafasi sasa, mtawala ni nani? Muawiya. Miaka mingi, si ndio? Waile ashazeeka, hali zimekuwa sizo, mambo ya ufalme kwisha, maskini hahohe.
Hai.
Siku moja Waili akachukuliwa, mzee akaletwa mpaka kwa Muawiya. Huyu jamaa hali zake ni hizi. Muawiya alipomuona Waili akasimama, akamkirimu na kumheshimu, akamleta kwenye kiti chake. Wewe ni mtoto wa kifalme, umezoea kukaa kiti hiki, njoo hapa. Hakulipiza. Sisi twaishi kipaka, wasema teach for, si ndio? Paka ukimkanyaga mlishe, ufanye bahati mbaya ukanyage mkia, atakumbuka ambayo yanilisha.
Donat.
Tena sema mimi ngamia si kivuli changu tena. Tumeelewana?
No.
Natamani maisha yanirudie tena, niwe kama nilivyokuwa, alafu tumefuatana. Nikwambia hakuna kutembea kwenye kivuli, panda juu ya nini?
Lakini watilka alayamu nudawiluha, tumia fursa ulionayo, tumia wakati ulionayo, itumie vizuri hii fursa. Allah kakupa nguvu, tumia nguvu yako katika kukusanya kheri. Hujui wakati gani nguvu hii itaisha. Jana nimesikia klipu moja ya mama mmoja maarufu kule Mombasa, twamwita Khalati. Ana kituo cha Muadh, ni kituo ambacho kinalea mayatima. Leo kuna yatima mmoja azungumza, ana miaka 40, 30 au 40, ametoka kwenye kituo hiki. Kuna wengine sahii madaktari, wengine maloya. Ana vituo vya wajane. Huyu mama alikuwa akizungumza, kuna binti moja kule Saudi Arabia alifariki juzi. Asema uzuri wa huyu binti, alikuwa msomi, yeye ana citizen ya Australia, lakini akaandikwa kazi Saudi Arabia, na kazi mzuri. Asema huyu binti ukimwambia lolote kuhusu jambo la kheri, asema wacha nilianze mimi. Mwanamke, na twajua wanawake hamu zao ni nini, lakini huyu alikuwa akimwambia naomba kukiwa kuna kheri yoyote, kabla hujamwambia mtu kwanza, ili niifanye mimi, atakayefanya nipate thawabu zake pia. Sasa ghafla amekuwa mgonjwa, kaingizwa ICU na hakutoka baada ya operation, amefariki jana. Sasa huyu azungumza, asema yatima wa miaka 40 leo anamkumbuka huyu binti. Kila mtu kwa nafasi yake. Mwingine ni wakili, anasema Allah amweke pema, huyu ndiye alikuwa mimi maisha yangu shule akiyasimamia. Mwingine asema mimi nguo ninazovaa zilikuwa zatoka huyu. Mwingine asema hili na hili. Waonaje wewe umelala na kuna mgonjwa ulomhudumia miaka ya nyuma akapona vizuri, wewe umelala, yeye amesimama katika qiyamu leil, anamshukuru Allah kwa kumpa neema ya afya, kumregeshea afya yake. Wadhania wewe wang'orota na huku dua zinakumiminikia. Huo ndio utajiri wako, ile afya yako ndiyo mtaji wako, au sio? Basi si mtaji wa dunia, dunia itakuacha. Tengeneza mtaji utakaokusaidia akhira, kwa sababu kama nilivyosema, ulipo ndipo kwenye janna yako. Unachokifanya, unafanya kazi. Usifanye kazi kwa ajili ya dunia. Weka nia kwamba kazi hii iwe ni sababu ya kupata janna. Kuwa mwaminifu, wacha khiana, jitume katika kazi ile, ifanye vizuri. Allah tabaraka wa taala ataitengeneza janna yako pale pale ulipo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.